Haswa tuanzie hapo.
Wa kawaida, kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi, tunakwenda kwenye mechi ya Kipolo na Dodoma Jiji.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ni salamu kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Dodoma.
Wajipange, waje kwa kujitafuta, sababu tuna shida na ubingwa wa nchi.
Ndio.
Yeah.
Mwakatalima, kabla ya mchezo huu wa leo tuzungumzie dabi ya Kariakoo ambao ilipepeluka.
Mimi nadhani hamna haja ya kuzungumzia dabi kwa sababu dabi haipo, tunaisubiri watakapoipanga tena. Tena naomba waipange hiyo mechi tukachezee kule Kigamboni kwa nyuma mwiko. Yeah.
Watani zenu walikuja hadi kule Bunju.
Walikuja ile, sisi wa nyumbani tunasema walikuwa na kihelehele, wana kihede mswede, wana kisununu, wanahangaika kama kuku aliyepigwa manati ya mguu.
Lakini maandiko yao tayari ushayaona, wamesema wao washamaliza.
Wamemaliza nini?
Hawana tena mchezo mwingine wa dabi.
Hawana mchezo, nchi ya kwao, nchi ya baba yao. Ndio maana wameitwa nyuma mwiko, kwa sababu akili hawana. Na ndio maana Mzungu Pori aliwaambia wenye akili pale nyuma mwiko ni wawili tu, Mzee Manara
Ndio.
na nani sijui mwingine. Kwa hiyo wale nyuma mwiko wote akili hawana. Na nikwambie, kama shule ukuwahi kupata D2 au 3, huwezi ukaiongoza timu. Wale wote wana farida farida shuleni.
Wana nini?
Wana farida farida shuleni wote. Hamna mtu yeyote aliyepata dada katika nyuma mwiko. Ndio maana uongozi wao wote umekuwa wa ajabu ajabu. Kama hujapata shuleni D3 au D2, huwezi ukaongoza mpira. Ndio maana wale nyuma mwiko wote wana farida farida. Narudia tena, wote wana farida farida.
Na wamesema kabisa wao washamaliza na hawana imani.
Kama hawana imani waende msikitini au kanisani, wataenda kuipata imani. Imani huwezi ukaipata barabarani. Nenda msikitini au kanisani utapata imani.
Kwa kile ambacho kilichotokea, umejifunza nini kama mdau wa soka na shabiki wa Simba?
Mimi ninasema tu, ninaiomba bodi ya ligi, ninawaomba TFF ndio wenye mamlaka ya mpira, walisimamie jambo hili kwa uweledi, la sivyo tunauporomosha mpira wetu wa Tanzania. Tunarudi tulikotoka kule. Tutatoka kwenye nafasi ya 6 tutarudi mpaka kwenye nafasi ya 14 kutokana na haya mambo ya kwanza. Ngoja niwaulize waandishi, wewe una mechi umeshaifunga Simba mara 4, unachoogopa ni nini kufungua mlango? Unakuja kusema mbuzi, unaogopa mbuzi? Eti vibabu viwili, unaogopa vibabu viwili wakati una timu kubwa? Si ushenzi huo? Na ni upumbavu na ni ujinga. Kwa hiyo mimi nawaambia wale wote wanahitaji maombi, wale wote wanahitaji wapelekwe kwa mzee wa upako, wale wote wanataka wapelekwe kwa kuhani Musa, wapelekwe kwa Mwamposa, waombewe. Wote wana pepo wale, tena wana pepo wote, wana pepo. Viongozi wa nyuma mwiko wote wana pepo, na kama wamefunga wamtubu kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa wanayoyafanya, watubu kwa Mwenyezi Mungu.
Watubu.
Nawaambia dhambi hii walionayo ya kuwatoa watu mikoani, wamelipa nauli zao, wamenusurika kwenye maajali, dhambi hii itawatafuna mwanzo mwisho na hawatapata ubingwa. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu naongea leo tarehe 11 mwezi wa 3, Yanga hachukui ubingwa huu.
Humuoni Yanga akienda kuchukua ubingwa?
Akichukua ubingwa huu narudisha kadi ya wanachama wa Simba Sports Club.
Mwakatalima, maneno yako hayo.
Narudia tena, leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 3, Yanga hachukui ubingwa huu. Akichukua ubingwa huu mimi narudisha kadi ya wanachama wa Simba Sports.
Kitu gani kinakupa imani ya kujiamini na kusema Yanga hawezi kuchukua ubingwa?
Wana pepo wote. Wote wana pepo.
Pepo gani?
Wanatakiwa watolewe pepo. Wewe unaona? Wana pepo la kujisahau, wana pepo la kuhangaika. Yaani wale walishatupiwa jini mihangaiko. Kwa hiyo wanatakiwa watolewe jini misukosuko na jini mihangaiko.
Lakini wanasema utamaduni wa Simba na Yanga haukuwahi kufanya mazoezi siku moja kabla, hata mechi zilizopita ilikuwa hivyo.
Maana hakuna kitu kama hicho, ni uongo wao. Ndio maana nimekuambia kama ukuwahi kupata D shule, huwezi kuwa na kumbukumbu kichwani. Lazima utapoteza kumbukumbu. Walishapoteza kumbukumbu.
Si kama mlichungulia mkaona nyingi kama wanavyosema.
Hatujachungulia, ila wao ndio walichungulia, kwa sababu Jesse Mkwala anarukaga sarakasi moja, sasa hivi alikuwa anaruka 16 kwenda juu wakati anawaweka wale.
Lakini mazoezi ya nusu saa kweli
Kaka, ndiyo maana uliambiwa timu mgeni anafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
ilikuwa na wiki nzima kujiandaa.
Isijalishe, mbona tulifanya mazoezi Kigoma siku moja na tukaondoka uwanjani na tukawaweka. Walihangaika kutuzuia, lakini tuliwaweka Kigoma. Wangetuacha tuingie. Wewe mgeni kaja nyumbani kwako unamfungia mlango. Mwache ingie alafu uone ameleta nini ndani. Uone kwamba nidhamu ya woga. Ndio maana tunawalaumu wao.
Kwa wa kulaumiwa ni nyinyi au wao?
Ndio maana hata maandiko Hata maandiko yanakuambia yaacheni magugu na ngano vyote, yani yale magugu sisi ngano, na ujue kwamba Simba ngano, subiri kamati ya maadili itakachotokea, litawakuta kitu hawataamini.
Kwa nyinyi ndio mlitokea uwanjani.
Sasa hivi wanahangaika huko, oh, tusamehe, tukae chini, wanabanabana pua tu kama waimba hip hop.
Mwimba hip hop anabana pua Mwakatalima.
Ndio hii kazi wanayohangaika nayo. Msione huko wameshikashika mabango, nizamu ya uoga. Unaona wana Simba wanahangaika, hatuna shida nao sisi, ubaya ubwela.
Mnasubiria uwanjani
Tunaomba hata leo, yani aishi mpaka ishi, tunataka hata leo waseme tu kesho tunaenda kuchezea kule kwenye uwanja wao ule waliopewa kule wa mazoezi, tukachezee kule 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 tukachezee.
Uptown. Mnaona mkitakata.
Mimi nasema nawaambia Yanga hata leo watoke waje nyuma mwiko, tunawawasha, tunawashenyenta, waje.
Kiwango cha Joshua Mutale kwa siku hii ya leo mkionaje?
Yule ni binadamu na bado ameonyesha kiwango bora, ndio maana mwalimu amemwacha mpaka dakika 90.
Ndio.
Kiwango kingekuwa kiko chini angemtoa, lakini mwalimu kamwacha mpaka dakika 90.
Ndio. Ndio.
Yule ndio Budo, yule ndio Joshua Mutale Budo, role model wangu hatari sana.
Umevutiwa naye. Role model wako anakuinspire.
Christian Ateba Mbida, hao ndio role model wangu. Siwezi kuja kumtaja, siwezi kuacha kumtaja Joshua Mutale. Siwezi kukosa kumtaja Christian Ateba Mbida, siwezi kukosa kumtaja Eli ye mtoto wa mfalume Mwampanzu, kwa sababu yule tunatoka naye nyumbani.
Ndio. Kwa namna ambavyo unavyoitazama ligi yetu ya Tanzania bara inavyoendelea kwa hivi sasa, mbio za ubingwa unaziona ni nyepesi kiasi hicho ama zinaenda kwa kasi ya farasi?
Kaka, niwaambie tu waandishi wa habari, jamani wamenipitishia futari hapa. Jamani, na tukutane tarehe 11. Tukutane tarehe 11, kuna futari imepita hapa. Jamani nyie. Jamani asanteni.